Salaam.
Na mtazamaji, ni kujuze tu kwamba Rais Jacob Zuma anawasili usiku huu hapa jijini Dar es Salaam. Na tuelekee sasa kule bungeni mjini Dodoma ambako baadhi ya wabunge wameziomba halmashauri nchini kufuatilia na kusimamia vizuri fedha za miradi ya maji ili kuhakikisha azma ya serikali ya kuwapatia wananchi maji safi na salama.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2017-2018. Taarifa kamili tujiunge na Maria Kapalasula kutoka bungeni mjini Dodoma.
Maji, bidhaa muhimu kwa kila chenye uhai. Kona mbalimbali za Tanzania, kilio kikubwa ni maji. Kwa kutambua umuhimu wa maji, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kuwa huduma ya maji inawafikia Watanzania wengi wa mijini pamoja na vijijini. Na moja ya jitihada hizo ni hii iliyotajwa na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018 bungeni mjini Dodoma.
Serikali inatekeleza miradi ya maji vijijini kupitia programu ndogo ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Hadi sasa jumla ya miradi 1333 imekamilika na miradi 477 inaendelea kujengwa na ipo katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge, Kilimo, Mifugo na Maji yakawasilishwa na mjumbe wa kamati hiyo Oliver Semguruka, huku Hamidu Bobali akiwasilisha yale ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Kamati inashauri serikali kutekeleza azma ya kuhudumia wananchi kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa wakati na kadiri zilivyoidhinishwa na Bunge.
Kwa vyombo vya watumiaji maji ni sehemu ya kigezo cha kupata ruzuku ya maji inayojulikana kama malipo kwa matokeo. Ni hatua zipi zimechukuliwa kufidia halmashauri ambazo zimekosa kupata ruzuku hiyo kwa kukosa sifa kutokana na kutokuwepo kwa vyombo vya watumiaji maji?
Baadhi ya wabunge nao kauli zao hazikosi neno maji.
Wakurugenzi huwa hawazingatii. Ili uweze kuletewa fedha ni kwamba lazima upeleke certificate. Sasa kama mkandarasi yuko site, hujamsimamia kufanya kazi, maana yake huwezi kupata certificate.
Maeneo mengi sana kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu kuliko miaka ya nyuma. Kwa hiyo unakuta kwa mfano maeneo ya mijini, miundombinu ambayo ilikuwa imewekwa wakati ule, upatikanaji wa maji ambao ulikuwa umewekwa wakati ule, ulikuwa ni upatikanaji wa maji ambao wakati ule ulikuwa unakidhi.
Kata haina maji, fedha imetengwa miaka miwili mitatu ipo pale, kuna taratibu za manunuzi. Kwa hiyo angeangalia namna pia ya kurahisisha, kama fedha imepelekwa mahali kwa sababu kuna uhitaji mkubwa na fedha ni kidogo, hizo ambazo zimepatikana zifanye kazi ile ili wananchi waone matokeo.
Upande wa mkoa wa Simiyu, ule mradi sasa wa kutoa maji Ziwa Victoria na kuleta ndani ya mkoa wa Simiyu, fedha tayari zimepatikana bilioni 230 kwa ajili ya kutekeleza awamu ya kwanza ambayo itatoa maji wilaya ya Busega mpaka wilaya ya Itilima.
Wabunge wanaendelea kujadili bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2017-2018 ambapo wizara hiyo inaomba kupatiwa zaidi ya shilingi bilioni 670 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zake mbalimbali. Maria Kapalasula, TBC, Dodoma.